Na Bwana Yesu yuko mahali hapa kukuhudumia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nikukaribishe kwenye siku ya Jumatano katika ibada hii nzuri ambayo ni siku ya kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo tunaye mwalimu mzuri ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yetu. Hivyo kaa tayari kusikia na uwe na utulivu upate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ya neno la Mungu, Jumatano ya kujifunza. Hivyo basi wakati huu ninaenda kumwinua ili apate kuendelea mnenaji. Nimshukuru Mungu pia. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya Jumatano, siku ya ibada. Nakushukuru pia kwa ajili ya mnenaji, mwalimu wetu ambaye Bwana umempaka mafuta kwa ajili yetu. Tuko tayari Bwana kukusikia wewe kupitia yeye, kwa kuwa Bwana umeweka ujumbe ndani yake, nasi tuko tayari kupokea. Roho Mtakatifu, ninakusihi wahudumia makutano wote ambao wanafuatilia ibada hii katika mitandao na hata waliopo mahali hapa na wale ambao wako mahali popote wanasikia sauti hii. Bwana Yesu ukawahudumie. Roho Mtakatifu usiwaache, kawaguse kwa namna moja ama nyingine, ambao Bwana hawajapata neema ya wokovu wapate neema ya kuokoka kupitia ujumbe wa leo. Bwana kaseme na kanisa lako. Naomba haya nikiamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sote tuseme amen. Amen. Karibu mnenaji, karibu mwalimu, na tupige makofi mengi sana wakati akija. Tuongeze tena makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza, mbona ongeza? Haleluya, haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu mwalimu, barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa Jumatano ya leo. Nimekuwa mzima wa afya kabisa, pamoja na nilikuwa nimetingwa na mambo fulani, lakini nikasema tajaribu kubalansi muda huu ili niweze kuwa nyumbani. Lakini nilishukuru kanisa kwa namna mnavyozidi kuonyesha uaminifu kwa baadhi ya watu ambao huenda hatukustahili kusema lolote, lakini tunapata kibali machoni pako ili tuweze kujifunza lile neno ambalo Mungu anakuwa amepanda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza ujumbe mmoja, na kwa sababu tayari neno lilishawekwa wakfu mbele za Bwana, mimi nitaenda moja kwa moja niweze kushare ujumbe huu na wewe ambao Roho wangu Mtakatifu anataka kusema na wewe. Unaweza ukaandika, na ni kwa sababu ni siku ya kujifunza, natamani tukajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima. Uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima. The need of Holy Spirit is essential. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima. Wakati natafakari huu ujumbe, nikawa nawaza huyu Roho Mtakatifu ambaye tunamsema leo ndo yule ambaye alikuwa katika nyakati za uumbaji, alikuwa nyakati za Eliya, Elisha, Musa na watu wengine kadhalika. Jibu likanikuta ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikakupa maana tatu au tano za nini maana ya Roho Mtakatifu kabla hatujaenda kwenye uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima. Maana ya kwanza, Roho Mtakatifu ni nafsi hai au kamili ya Mungu katika kutenda, kuelekeza na kuelimisha. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu katika kutenda, kuelekeza au kuelimisha. Kwa nini nimesema kutenda? Bwana Yesu asifiwe. Ukisema kutenda kwa namna moja ama nyingine, ukimfikiria hata mtumishi Nuhu wakati anajenga ile safina, unaweza ukawaza kwamba maelekezo ambayo alikuwa anapewa na Mungu ni maelekezo moja kwa moja ambayo yalikuwa yanatokana na Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya tatu katika ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watumishi kadha wa kadha ambao ni Nuhu, Yoshua na Yesu Kristo mwenyewe wakati wa kuja duniani ilibidi afundishe mataifa na wanafunzi Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndo maana utaona hata wakati anaanza kujaribiwa kwenda kuzimaliza zile siku 40 nyikani, anabebwa na Roho Mtakatifu ambao ni Roho mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe kwenda kujaribiwa nyikani. Pamoja na kwamba Roho ni nafsi iliyo kamili, lakini bado ikambeba huyo huyo mtumishi wa Mungu ambaye Yesu Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu kwenda kujaribiwa nyikani. Kwa hiyo kwa namna hiyo unaweza ukaona kabisa nafsi kamili ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafungua Biblia Mathayo 28:19. Mathayo 28:19 ni habari. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 28:19.
Mathayo 28:19, neno la Bwana linasema,
Amina.
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Tunaona ni habari ya Yesu Kristo anazungumza katika Utatu Mtakatifu. Basi enendeni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwafundisha kuyashika yote. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Anazungumza katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kiini cha hizo zote nafsi tatu ni Roho Mtakatifu, kwamba hawataweza kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi pasipo huyu Roho Mtakatifu ambaye tunamzungumzia leo. Na ndo maana ya pili nikakwambia Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu katika utendaji. Maana ya tatu, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Unaweza ukafungua kitabu cha Mwanzo 41:38. Ni habari za Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anafikishwa gerezani, anafikishwa kwenye taifa ambalo huenda walikuwa hawajui Mungu huyu ambaye Yusufu anaye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 41:38.
Mwanzo 41:38 inasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Amen. Unaweza ukaelewa Yusufu pamoja na maisha ambayo aliyapitia, akauzwa kwenye ile nchi, tena kwenye ile falme ambao huenda walikuwa hawamtambui Mungu muumba wa mbingu na nchi. Lakini pamoja na kufika pale, unaona Yusufu pamoja na kuwa gerezani, bado wale watu au falme yote ya Farao ilikuwa bado haijajua Mungu wa Yusufu ni nani. Yusufu akapata wasaa wa kumtambulisha Mungu anayemwabudu ndio Mungu huyo huyo aliyejaza Roho Mtakatifu. Kikawaida falme zote za nchi au uongozi wote wa nchi au mkuu wa nchi, linapotokea tatizo lolote, anagusa washauri wake. Bwana Yesu asifiwe. Akishawagusa washauri wake, wanapogonga mwamba, anaenda moja kwa moja kwa wale watu ambao anaona ni marafiki wa karibu ili kumsaidia jambo fulani. Lakini haikuwa rahisi. Ukimwangalia Yusufu alikuwa ni mtu wa chini sana. Alikuwa ni mtu ambaye huenda katika kufikiwa ilikuwa inahitaji muda wa kutosha, na ni mtu wa chini ambao Farao mwenyewe hakujua kama anaweza akampata mtu kama Yusufu. Lakini kwa hali ya kibinadamu Yusufu ukimwona alikuwa ni mtu wa kawaida. Lakini ikafika pointi ambayo Yusufu mwenyewe anakaribishwa mbele ya wakuu, mbele ya watesi, mbele ya waganga, mbele ya wanasayansi kadha wa kadha, ili kwa ajili ya kufadhili kile kitu ambacho Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu alitaka kuthibitisha mbele ya hao watu. Farao mwenyewe anakubali kwamba tumpate mtu huyu kama wapi mwenye roho ya Mungu. Maana yangu nini? Maana yangu kuna wakati ambao hata wale ambao hawamwamini Mungu wanaweza wakatambua una roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo unaweza ukawa unaishi kwenye mazingira Kibali chako hakijaonekana mbele ya watu, ukuu wako haujadhihirisha mbele ya watu, kwa kushindwa kutambua kwa wewe ni nani, lakini kwa kuonyesha tu hekima, busara au kitu fulani ambacho kilikuwa kinawashinda, unakuta mkuu mwenyewe anasema huyu mtu si mtu wa kawaida, bali ana roho wa Mungu ndani yake. Maana yangu ni nani, ni nini? Nataka uelewe kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Namba mbili, maana nyingine ni pumzi ya Mungu. Unaweza kusoma katika Timotheo wa pili 3:16, Ayubu, lakini naomba tuende tu Ezekieli 31, 37 1 mpaka 5. Ezekieli 31 37 37 Ezekieli.
Ezekieli 37:1-5 inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu, na pumzi ya mwanadamu ndo maisha yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maisha kwa kiumbe chochote pasipo pumzi, na ndo maana unaona Ezekieli mwenyewe unaweza ukasema alimbeba kwa kumshika mkono, no? Ni wakati ambao Elisha kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, unaona anavuviwa na Roho Mtakatifu kumfikisha ile sehemu ambayo huenda kwa macho ya binadamu na yeye mwenyewe alikuwa anaona haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba alipofika kwenye lile eneo ni mifupa ambayo ilikuwa imeshakuwa mikavu, ambapo kwa hali ya kawaida si rahisi mfupa kufanya uwe mwanadamu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu au roho yenyewe ambayo ilikuwa ndani ya Ezekieli ilitaka kuionyesha taifa kuwa Mungu niliye naye ni Mungu ambaye anaweza kafanya jambo lisilowezekana likawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Unapowaza mfupa, ni mfupa ambao hauna kiunganiko cha mfupa mwingine ili ukamilike kuwa mfupa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona huu mkono ni mkono kuanzia hapa mpaka hapa, lakini vikishatoka viganja ambao ni mifupa, si mkono tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani, wakati najifunza fulani masuala ya wanyama, tulikuwa na chumba fulani ambacho ilikuwa kama store, ilikuwa imejazwa mifupa ya kila aina, mifupa ya wanyama unaofahamu, kwa sababu ilikuwa ni kawaida kwa ajili ya majaribio, kwa ajili ya kusema, ili unapokutana na mnyama wote unajua kabisa mfupa uliovunjika ni mfupa fulani. Sasa mifupa ile wakati ilikuwa imejazwa kwenye ile store, ndio wakati nasoma hili neno nikawa nafikiria kwamba mifupa ile kwa namna ilivyokuwa imekaa landamlandam, ndivyo Roho Mtakatifu akiamua kufanya tayari anaweza kafanya kile ambacho kilikuwa kimekufa miaka 100, miaka 60 au miaka 20 kikawa kiumbe hai. Nikapata jibu ndiyo. Maana kwa Ezekieli iliwezekana. Alipomwambia apulizie, akapulizia na ikawa hai. Kilichostahili kukusanyika kwenda kwa mfupa unaostahili kilisogea kwa mfupa uliostahili. Maana yangu nataka upate concept ya tunayemzungumzia Roho Mtakatifu ni mtu wa namna gani. Kumbuka kichwa changu kinasema uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima. Lakini kabla hujajua uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima kwa sababu gani, nikaona ni muhimu kabisa ujue huyu Roho Mtakatifu ambaye alitembea mwanzo ndio huyu ambaye tunatembea naye sasa hivi. Utofauti unaweza ukauona mbele kwamba aidha ni udhihirisho au na muonekano. Kipindi kile alikuwa anaweza kaonekana kwa mtu mmoja kati ya 10, kati ya 20, kati ya 30. Lakini kwa sasa hivi ni neema, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akaonekana hata kati ya watu 1000 kwa wakati mmoja na huduma wakapata sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu nyingine ya tano zinatosha, ni nyingi.
Maana yangu nyingine ya tano ni nguvu ya Mungu. Samueli anazungumza, Samueli wa kwanza 11:6, ni nguvu ya Mungu. Kwa nini ni nguvu ya Mungu? Utamuona Elisha, utamuona Sauli. Samueli 1:11 mpaka 6.
Samueli wa kwanza 11 mstari wa 6.
Ndio.
Na Roho wa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na roho ya Mungu ikamjia Sauli, aliposikia maneno yale, hasira yake ikawaka sana. Akili za Sauli hazikumfanya yeye ndiyo awe na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Ubinadamu wa Sauli hawakumfanya yeye ndo hasira yake iwake sana, bali Roho wa Mungu alipomjia ndani yake ndio akapatwa hasira. Kwa nini? Kwa sababu amesikia kile kitu ambacho kilitaka kwenda kuangamiza watumishi wa Mungu. Na ndio maana nikapata pointi kwamba nguvu ya Mungu ndiyo Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, ni Roho Mtakatifu anakuwa anazungumza ufanye nini kwa wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona maana tano ambazo unaweza ukamtambulisha Roho Mtakatifu kwa mtu yoyote endapo utakutana naye kwamba Roho Mtakatifu unamchukulia kama nani? Ni nafsi hai ya Mungu, lakini pia ni Roho Mtakatifu na ni nafasi ya tatu katika Utatu Mtakatifu, lakini pia ni Roho ya Mungu yenyewe. Hakuna Mungu pasipo Roho Mtakatifu, tutaona mbele. Lakini ni pumzi iliyo hai. Unaweza ukasoma hata kitabu cha Ayubu 33:4. Anazungumza kwamba Ayubu mwenyewe anasema Roho wa Mungu hunipumzia pumzi, Mungu wangu hunipumzia pumzi, akiwa na maana ya kwamba uhai wangu, kuishi kwangu, maisha yangu, hekima yangu na busara yangu katika maisha haya ninayoishi ni kwa sababu Mungu wangu amepulizia pumzi ndani ya mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Uhusika wake katika uumbaji. Uhusika wake huyu Roho Mtakatifu katika uumbaji ni nini? Kama kweli ni Roho huyu ambaye alitenda kwa manabii kadha wa kadha, uhusika wake ni nini? Wakati naendelea kusema haya, unaweza ukajaribu kuendelea kutafakari. Moja, Roho Mtakatifu alihusika kwa 100% katika uumbaji wa ulimwengu. Mwanzo 1:1 mpaka 4.
Mwanzo 1:1-4 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwandishi anatuelekeza tayari nchi haijaanza kuumba, kwa sababu kuumbwa kwa nchi kulikuwa na protocol, lakini anatuelekeza kilichotendeka kabla. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini hatujajua aliziumbaje. Bwana Yesu asifiwe. Aliziumba kwa kutumia nini? Bwana Yesu asifiwe. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, ilikuwa kimya na kulikuwa hakuna kitu chochote, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Katika vilindi vya maji, Roho wa Mungu anatulia ili uumbaji uanze. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawaza vilindi vya maji ni vya namna gani? Ukiwaza katika ulimwengu mwingine, vilindi vya maji, vilindi, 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 imezungumzwa mara kadhaa kwenye Biblia. Unaweza ukawaza ni utumishi ulio ndani, spirit ya ndani katika mtu wa Mungu. Lakini kwa nature ya kawaida, vilindi vya maji, ukifika kwa wale ambao mnatembelea mito, mnatembelea bahari, ukishafika ukaona maji, utaona maji ni kama yanaenda na kushuka.
Yanagonga sehemu na kurudi, yanagonga sehemu na kurudi. Kuna bonde, kuna mlima, ni vilindi vya maji. Lakini katika vilindi hivyo hivyo Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Ina maana kazi inaanza tu baada ya Roho Mtakatifu kutulia, ambao ni Roho ya Mungu. Kisingefanyika kitu pasipo Roho wa Mungu. Maanake ilimhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya tatu katika uumbaji ili ulimwengu uumbwe kama ulivyoumbwa pasipo kukosewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Nini kilikuwa kinazungumzwa hapo? Japo Biblia inaniambia Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Unaweza ukafikiria ni nini kilikuwa kinazungumzwa, nani alikuwa mzungumzaji mkuu? Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza, eh? Uzuri wa kujifunza ni kusema kile unachokiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Kumbuka mstari wa pili ni Roho Mtakatifu alikuwa ametulia katika vilindi vya maji, lakini mstari wa tatu Mungu akasema iwe nuru na iwe nuru. Maanake kilichokuwa kinazungumza ni Roho katika uumbaji iliyopo ndani ya Mungu mwenyewe, na ndio maana ilimhitaji Roho Mtakatifu atulie sehemu ambapo anaona ili kitu kikae sawa ndani ya siku 6 na siku 7 ikamilike, inahitaji nitulie sehemu fulani. Na dunia yote ilikuwa ni maji, na ndio maana kiutaratibu kisayansi robo tatu ya dunia ni maji na robo tatu ya mwili wa binadamu ni maji. Ina maana maji yanachukua sehemu kubwa katika ulimwengu wa kitu chochote huo tulioishi. Kwa hiyo ilimlazimu aketi katika vilindi vya maji ili kutofautisha maji yakae wapi, nchi kavu ikae wapi, hiki kikae wapi. Baada ya hapo ndo ukaona kakamilisha. Na pointi nyingine ndo hiyo nimetoka kuizungumza kwamba ndo sababu ya kuwepo kwa nuru au mwanga. Tusingeweza kupata mwanga kama Roho Mtakatifu asingepata utulivu wa kufanya jambo katika ulimwengu wa roho. Huwezi ukapata jibu lako kama hujafungua nafsi yako ili Roho Mtakatifu atawale. Utulivu wa Roho Mtakatifu kuzungumza na wewe unahitaji utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kwenye matatizo, iwe ni kwenye mazuri, Roho Mtakatifu ndo anaweza kuverify jambo fulani likawa purity kutoka impurity. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuhusika wake katika uumbaji, Roho yule aliyehusika katika kugawa bahari ya Shamu ndo huyu aliyetenganisha maji. Bwana Yesu asifiwe. Aliyehusika kugawa bahari kwa namna ile ile unayoifahamu ndo huyu huyu aliyetenganisha nchi kavu na maji tangu enzi za uumbaji wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni maana tano za namna gani unaweza ukamwelewa huyu Roho Mtakatifu tunayemzungumzia na tunayetembea naye na tunayemhitaji ni roho wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo langu ndo linaanza. Uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima? Ni swali linakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima? Wakati huo msomaji unaweza ukaona fungua Yohana 16 kuanzia 1 mpaka 7. Wakati huo tunaenda kutafakari. Kwako wewe uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima? The need of Holy Spirit is essential for you.
Yohana 16:1-7 inasema, maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa.
Karibu.
Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakayokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye, unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima kwako? Jibu ni ndio au hapana? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima kwako. Kwa nini? Kwa sababu tujikite kwenye ile sura ya 7:16 16 Yohana. Lakini mimi niwaambie iliyo kweli. Ni Yesu Kristo anasisitiza kwa wanafunzi wake. Yaani ni namna fulani ambavyo anawaambia kwamba mimi siwadanganyi, ninachowaambia ndicho hiki, mkishike, yafaa nyinyi mimi niondoke. Sasa ili wewe upate faida, ili wewe ukue, ili wewe uzungumze na Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu, ilimbidi Yesu Kristo aondoke hapa duniani ili wewe uendelee kutengenezwa kama vile Mungu apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, lakini mimi siwadanganyi, yafaa nyinyi mimi niondoke, inanibidi niende, kwa maana mimi nisipoondoka huyu msaidizi hatakuja. Mimi nisipotoka kati yenu, huyu msaidizi hamtampata, huyu mwenzangu hatakuwa na nafasi pa kukaa, kwa sababu huenda nafasi yangu imeshikwa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, na nikishaondoka nitamtambulisha kwenu, nitamwacha kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kwa lengo moja, na alipomaliza hilo lengo ilimbidi aondoke, na hiyo ilikuwa ni agano kati ya yeye na Mungu Baba kwamba aikamilishe ile torati ya msalaba. Baada ya hapo aende. Akishaondoka sasa ndio anamwacha yule mtu ambaye anakuja kuverify au anakuja kuthibitisha kile kitu ambacho Yesu Kristo alikifanya hapa duniani. Pointi ya kwanza, sababu ya kwanza ya kumhitaji Roho Mtakatifu, kuondoka kulikuwa ni lazima. Kuondoka kwa Yesu Kristo kulikuwa ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Yohana 16:7. Katika Yohana 16:7 tunajifunza mambo manne. Kwa nini Yesu Kristo aliondoka, au kwa nini kuondoka kwa Yesu kulikuwa ni kwa lazima? Mstari huo msisitizo juu ya jambo fulani la muhimu. Katika mstari huo tunajifunza kuwa kuna baadhi ya mambo inatakiwa uya highlight, uyapigie mstari inapobidi. Neno mkazo au kukazia jambo fulani maana yake ni la muhimu. Kumbuka Yesu Kristo mwenyewe anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Na huenda unaweza ukavuta picha alikuwa amekaa na wanafunzi kwa namna gani katika kuwaeleza hilo jambo. Huenda walikuwa katika hali ya utulivu, anawaambia lile ambalo linaenda kuwatokea, lakini huenda hakuzungumza tu akaishia hapo. Huenda kuna baadhi ya mambo ambayo alizungumza nayo ambayo ni kama miiko fulani anawaachia, ili kile anachokiacha wakishike, na wasipokishika lile neno alilolisema, anifuataye mimi ndio anayeweza kuilisi mbingu, wasingeweza kulipata. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kupewa nafasi kwa mtu mwingine ili afanye lile ambalo ulikuwa unalifanya ni vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu Kristo anatoa nafasi kwa Roho Mtakatifu, lakini kabla hajamruhusu Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi, anawaambia wanafunzi wake kwamba nawaambieni iliyo kweli, mimi anipasa mimi kuondoka ili ajaye apate nafasi. Ina maana kuna namna ya stahili wewe ukae pembeni ili mtu mwingine afanye kazi unapomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo wewe mwenyewe hata kama una biashara yako ukimsimamia mwenzako, maana yake kuna namna ni kama humwamini, eh? Lakini ukishamwachia nafasi anafanya ni kama wewe, kwa sababu anaamini kuwa hapa siwezi nikafanya tofauti na bosi wangu, au na mwanangu, kwa sababu nikikosea kuna uwezekano nikaenda tofauti na miko au na malezi ambayo aliacha kwenye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine katika mstari huo, Yesu anatufundisha kuwa kuondoka kwa Yesu tumepata faida. Kuondoka kwa Yesu tumepata faida. Unaweza ukaanza kuwaza, ina maana uwepo wa Yesu haukuwa na faida? No, sijasema hivyo. Uwepo wa Yesu ulikuwa na faida, lakini kuondoka kwa Yesu kulikuwa na faida zaidi, kwa sababu Yesu alitembea na Roho Mtakatifu kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Utaona wakati Yesu anabatizwa ndo Roho Mtakatifu anamshukia pale. Lakini sijui kama kuna sehemu Yesu alimwombea mwanafunzi yoyote akasema pokea Roho Mtakatifu wakati bado anatembea naye. Roho Mtakatifu alikuja kuthibitishwa siku ya Pentekoste baada ya kupaa kwa Yesu. Lakini kuondoka kwake kulikuwa ni faida kwa watu kadha wa kadha, kwa sababu kipindi kile ilimlazimu Yesu kufanya kazi kwa hali isiyo ya kawaida. Kwanza alikuwa amevaa mwili ambao ni mwanadamu kama wewe. Kuipeleka injili ilimhitaji kutembea kutoka hapa kwenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe ilimhitaji kumfikia umoja umoja, kwa sababu ilikuwa ni nyikani. Nyikani ni dalili ya jangwa. Kwa kuna uwezekano ukamwona mwingine hapa mwingine pale. Na ilikawa tu mji wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana huenda watu wa Mtwara iliwalazimu kusafiri kutoka hapa kwenda kule ili kupokea baraka ya Yesu Kristo. Wewe ungeweza? Huenda hata visa ya kusafiria huna, nauli yenyewe huna. Lakini kuondoka kwake Yesu Kristo alisisitiza, yanifaa mimi niondoke ili msaidizi haje, kwa sababu atafanya zaidi ya vile ninavyofanya, kwa sababu hata uvaa mwili, bali atalitekeleza lile ninalolifanya kwa kulifumbua na kuwekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuja kupingana na Yesu Kristo, na ndio maana ukisoma baadhi ya maandiko anakwambia baadhi ya siri ambazo wanafunzi walikuwa hawazielewi, Roho Mtakatifu alikuja kuthibitisha, wakaendelea kuzielewa. So kuna baadhi ya misemo wanafunzi walikuwa hawazielewi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini alipokuja Roho Mtakatifu na wakajazwa, wakaanza kuelewa yule waliyekuwa naye kumbe alikuwa na mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana awali nilisema hivi, huenda Yesu Kristo asingekamilisha kazi ya msalaba kama asingekuwa na Utatu Mtakatifu ndani yake, Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo alikuwa kiongozi wa kumwelekeza afanye nini kwa wakati fulani na jambo gani litokee. Bwana Yesu asifiwe. Hata majibu yale ya kumshinda mwovu pale alipobebwa nyikani ni sauti ya Roho Mtakatifu kwamba anakuambia fanya hivi. Kwa akili za kibinadamu ingekulazimu wewe ujirushe kwa sababu unasema namwamini Mungu. Lakini kwa sababu alikuwa na Roho ndani yake, haikumlazimu kujirusha kwa sababu alikuwa anajua anajaribiwa. Na jibu la kujaribiwa linakuja kwa jibu lolote kulingana na unavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Zewe mtu anavyokujaribu ndivyo hivyo hivyo utamjibu kulingana na Roho Mtakatifu anavyokuambia sema hivi. Ina maana kama ni wakati wa kulopoka atakwambia nyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wakati ambao sio wa kujibu atakwambia usijibu. Lakini kama ni wakati wa kujibu atakwambia jibu. Bwana Yesu asifiwe. The need of Holy Spirit is essential. Uhitaji wa Roho Mtakatifu ni wa lazima sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine tunalojifunza ni kurahisisha utendaji wa kazi. Matendo ya Mitume 2:2. Matendo ya Mitume 1-2 ni kurahisisha utendaji wa kazi.
Matendo ya Mitume.
2:1-2.
Maandiko yanasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Hapo mwanzoni tumejifunza kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho kiliambatana na upepo ilikuwa ni nguvu ya upepo ukienda kwa kasi. Na maana nguvu ya upepo ikienda kwa kasi inatupa ishara ya kwamba ndo huduma yenyewe ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anaenda kuifanya katika lile kanisa la Pentekoste. Unaweza ukawaza Roho Mtakatifu ni wa namna gani ambaye anakuja kwa watu kadhaa kama upepo. Huwezi ukahesabu maana yake kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu kwa watu fulani, kwa sababu it is accountable issue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni nguvu ya upepo, uvumi. Kuna sehemu anataja ni kama cheche za moto. Bwana Yesu asifiwe. Na kiwango kile kile cha upepo unaokuja ndo ule ule upepo ambao unaenda kuwajaza wale ambao wamekubali kupokea Roho Mtakatifu ili wakaende kutumika. Lakini pointi nimesema kuondoka kwa Yesu ilirahisisha utendaji kazi wa Mungu. Hiyo ndio pointi ninayozungumzia. Kwa kuna namna ambavyo watu wanaweza wakavuviwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ukashangaa kila mtu anazungumza kwa lugha yake. Haina haja ya kushangaa, fikiria tu kwamba ni nguvu ya upepo au cheche za moto ambazo Roho Mtakatifu ambaye ni roho ya Mungu imeamua kutumika ili ije ifanye kazi kwa kanisa fulani. Na ndo hapo utawapata wale watu ambao watanena Kifipa, Kisukuma, Kinyakyusa, Kihehe, Kinini na kadhalika. Ni nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amependa iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuondoka kwa Yesu Kristo kulikuwa ni lazima. Kulikuwa ni lazima kwa sababu ya hizo pointi nne. Lakini pointi namba 2, kuondoka kwa Yesu ilikuwa ni lazima ili Roho Mtakatifu afanye kazi ambazo alikuwa anazifanya Yesu. Yohana 14 kuanzia 11, 12.
Yohana 14:11 na 12 nasema, mnisadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni Yohana 14, 14, 12. Amina. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi ninazozifanya mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ambavyo wewe ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza ukafanya kazi zaidi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usikubali, lakini maandiko yananiambia hivyo. Unaweza usinielewe, lakini waliokwisha fanya watakwambia tulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mtafanya kazi kubwa kuliko hizo ninazozifanya. Ni kwa nini? Kwa sababu Kwanza mtafanya kazi kwa ushirikiano, kwa sababu wote mmempokea Roho Mtakatifu anayewaongoza. Kwa maana hiyo, kama Yesu ilimbidi aende Gaza kuhubiri, nyinyi kwa sababu mko wawili au watatu, mtaenda Gaza, mtaenda Nazareti na mtaenda mji mwingine kuhubiri kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 2:17 kwenye hiyo point.
Matendo ya Mitume 2:17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni appointment kutoka kwa Mungu au Yesu Kristo juu ya uthibitisho wa Roho Mtakatifu kwa watu wake. Lakini ukiangalia habari za Roho Mtakatifu katika Agano la Kale na kabla Yesu hajapaa, ilikuwa ni for special unit, ni kwa ajili ya mtu maalum aliyepakwa mafuta kwa ajili ya taifa fulani. Ndo alikuwa anajazwa nguvu ya Mungu, ndo alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu, ndo alikuwa anajazwa pumzi ya Mungu ili kunena na kufanya kazi ile ambayo Mungu mwenyewe alikuwa anaitaka. Lakini hapa anatuambia kwamba itakuwa siku ya mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkanitofautishia kati ya maono na mawazo? Mimi nashindwa kutofautisha kati ya maono na mawazo. Maana unaweza ukawa unawaza ukajua ni Roho Mtakatifu amefanya nione maono, kwa sababu ni ahadi kutoka kwa Mungu. Vijana tutaona maono, wazee wataota ndoto. Lakini wazee wenyewe wanaweza wakaona mauzauza usiku, alafu akaniambia nimeota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni appointment kutoka kwa Mungu, akajua kwamba ameota ndoto na ukaamka asubuhi akakusimulia. Lakini kijana kwa sababu aliwaza akawaza akawaza, amekaa na mawazo muda mrefu, akasema ni maono. Utofauti wa maono na mawazo ni nini? Au ndo tumwachie Roho Mtakatifu ataverify kwa muda wake kulingana na namna ambavyo anaweza akakufunulia kwamba hili ni ono na hili ni wazo. Kama ni ono nenda nalo, kama ni wazo achana nalo. Mzee, haya ni mauzauza, achana nazo. Haya ni ndoto, msimulie mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna namna ambavyo ujio wa Roho Mtakatifu umerahisisha utendaji kazi katika kukamilisha yale mambo ambayo Yesu Kristo alistahili kuyafanya au kuendelea kuyafanya kipindi yupo duniani. Kwa nini? Kwa sababu ilimbidi Roho Mtakatifu agawanyike na awajaze watu wengi ili wapate kuyafikia mataifa yote kwa muda fulani ambao usingeweza kufikiwa na Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ameuvaa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu, sababu ya kumhitaji Roho Mtakatifu, Yesu alishaondoka, yupo mbinguni. Tunaposema tunasherehekea ufufuo wa Yesu Kristo, tunamaanisha tunakumbuka kifo na ufufuo wa Yesu Kristo, kwa sababu hilo tukio lilishafanyika katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia. Lakini unaweza ukaliverify kwa kukumbuka kifo cha Yesu Kristo ili kuamini kuwa Yesu Kristo amekufa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kuthibitisha, pia ni kuthibitisha yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Kama ni kuthibitisha yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya, maana yake anakuthibitishia na kukumbushia yale ambayo yalifanyika Israeli au huko Nazareti, ili wewe ujue kabisa unastahili kuishi katika imani gani.
Na ili uyakumbuke hayo mambo, ndio maana tumesema kumhitaji Roho Mtakatifu katika kanisa leo ni jambo la lazima na sio ombi, kwa sababu usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi ukaniambia kwamba unafanya nini na wewe ni Pentekoste kama lile Pentekoste lililovuviwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu Kristo alishaondoka, yuko mbinguni. Marko 16:18 mpaka 19. Marko 16:19, 18 mpaka 19.
Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishaondoka, yuko mbinguni. Ni time ya kukumbuka yale matendo makuu aliyoyafanya kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako, na azidi kukufumbulia yale ambayo hukuyaona kwa macho uyaone kwa imani. Kuondoka kwake tuna uhakika wa kwamba tunaenda wapi na tunaelekea wapi. Kwa kuondoka kwa Yesu Kristo pia ni faida kwako, lakini pia kuachiwa Roho Mtakatifu ni faida. Kwa nini? Kuondoka kwake tumejua tunaenda wapi na ni sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. 19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hapo ulivyokaa, mkono wa kuume wa Mungu ni upi? Ashumu, sasa wewe ndo nimesema mimi nakuja kuketi mkono wako wa kuume, wa Jose au wa nani? Ni mkono upi wa kuume? Bwana Yesu asifiwe. Tupo darasani. Mkono wa kuume ni upi? Unaweza ukanyosha tu kwamba ni huu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mkono wa kuume ni mkono wa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Unasema the right hand of a God. Lakini kibiblia mkono wa kuume ni mkono wa mamlaka, mkono wa nguvu, mkono wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuketi kwa Yesu Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu, mamlaka amepewa mbinguni na duniani. Ushindi amepewa mbinguni na duniani, lakini nguvu anazo mbinguni na duniani. Kwa nini? Kwa sababu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Point ni kwamba Yesu Kristo yupo mbinguni, lakini si kwamba tupo kama tulivyo. No, hatupo kama tulivyo. Tupo na chuma kilichokuwepo awali. Ni wale wale, utendaji kazi ni ule ule. Na hata kama ungewapima kwa viwango vingine ambavyo ulikuwa unadhani, wangetoka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida nyingine tuliyoipata baada ya kuondoka kwa Yesu Kristo, tumepata Roho Mtakatifu, tumepata Roho ya Mungu, tumepata Mungu mwenyewe, tena kwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha Roho Mtakatifu katika maisha yako hakina kipimo kwa mwanadamu yoyote. Lakini huenda Yesu Kristo, kwa sababu alikuwa anavaa mwili, akija nyumbani kwako, wakina Maria, wakina Yusufu wanajua kabisa Yesu Kristo ameenda wapi, anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu akiwa katika mazingira haya, hakuna mtu nje ambaye atajua yupo kwa nani, kwa sababu kila mtu atakuwa anazungumza naye kwa wakati wake na jibu anajibiwa wakati huo huo inapombidi afanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata Roho Mtakatifu. Ukipata mtu unaweza ukaenda kusoma Matendo ya Mitume 1:9 mpaka 11 au Wakolosai 3:1.
Nisome tu Wakolosai 3:1. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3:1 anasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu ya Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Basi mkiwa mmefufuliwa. Kwa namna nyingine, kufufuliwa sio tu kwa mtu aliyekufa. Kumbukumbu zako za kumtambua Mungu wa Israeli zinaweza zikawa zimekufa, lakini baada ya kupokea Roho Mtakatifu umefufuliwa kifikra. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu juu Kristo aliko. Kama mmefufuliwa, kama mlikombolewa, kama mlipona kwa kupitia Yesu Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume. Pamoja na kwamba unayatafuta wapi? Lakini anakuelekeza ameketi mkono wa kuume, ambao ni mkono wa mamlaka na ushindi, lakini ni mkono wa uweza. Kwa ukishamtafuta baada ya kufufuliwa, tayari wewe una namna ya kupiga hatua. Ni namna gani umkaribie? Kwa nini? Kwa sababu unajua kabisa mkono alikoketi Yesu Kristo ni mkono wa mamlaka. Kwa nikijikabidhi karibu yake nitapata mamlaka duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana uelewe kwa nini unamhitaji Roho Mtakatifu, na ujue kabisa kama mtu ambaye unatamani ufike pale ambapo ni ahadi yake, bila Roho Mtakatifu huwezi fika, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kielelezo pekee cha kukumbusha yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Ndio yeye pekee wa kukumbusha kwamba yupo mkono wa kuume, mkono wa namna gani. Huenda mimi nimetaja aina tatu au mbili, lakini zipo aina zaidi ya 10. Huenda mkono wa mamlaka ndio mkono wenye baraka, mkono wa kukufungua, mkono wa kukuonyesha njia zako na mkono wa kukuelimisha. Kwa nini? Kwa sababu ameketi katika mkono huo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ilimbidi aketi mkono ambao sio dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuendelee kujua sababu ya kumhitaji Roho Mtakatifu. Naweza nikaishia katikati, lakini ujumbe wangu ni kwamba wewe ujue huyu mtu ambaye tumeachiwa sio yule ambaye unamzania endapo humuoni. Ni yule mtu ambaye anaweza akafanya zaidi ya kile kitu ambavyo unaweza ukakiona, kwamba unayemuona unaweza ukamfikia hata kwa namna moja ama nyingine, lakini yule usiyemuona, japo unamuona kwa imani ulio nayo, unapomfikia maana yake unakuwa umepata msaada au jibu ya zaidi ya vile vitu ambavyo ungevipata kwa yule mtu ambaye ungemfikia kwa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafunzi wa Yesu walivimisi kwa Yesu,